Injili ya Yesu Kristo bila kujali dhehebu, dini wala kabila. Kwa hiyo uko mahala sahihi. Mwambie mwenzako uko mahala sahihi.
Uko mahala sahihi.
Mwambie mwenzako uko mahala sahihi.
Uko mahala sahihi.
Nisikie vizuri. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Maandiko yanazungumza kwa habari ya sisi kuenenda ulimwengu wote, na tukishanenda ulimwenguni mote tunahubiri Injili kwa kila kiumbe. Awe baniani tunamwambia Injili ya Yesu, awe mzungu tunamwambia Injili ya Yesu, awe hatupendi tunamwambia Injili ya Yesu, akitung'ong'a tunamwambia Injili ya Yesu, akitukunjia sura tunamwambia Injili ya Yesu. Lazima Injili ihubiriwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen. Mimi napenda watu waliochangamka kanisani kwangu. Hatuna mambo ya utaratibu sana. Ukijisikia kuinua kiti juu kumshangilia Yesu, shangilia. Amen, amen.
Amen.
Ukijisikia tai imekukaba, ivue tai, toa, mchezee Yesu. Amen, amen.
Amina.
Vizuri. Baada ya tendo kwa neno la uzima, kwa sababu ya muda wetu umeenda sana, na Mungu awabariki waimbaji wetu, mmeimba vizuri sana, na Mungu azidi kuwakuza kwa sababu wote mmeanza mwanzo kabisa. Hasa unavyoanza kazi mahala ambako unakutana na watu wapya ambao hawakujua habari yoyote Injili mwanzo, wengi wamejifunza kuimba pale pale, na Mungu anazidi kuwakuza, lakini hatua ni njema. Tuwapigie makofi waimbaji wetu. Amen, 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 amen. Kwenye maisha niliwahi kujifunza kitu kimoja, Mungu alinifundisha. Mungu huwa anaanza mambo kwenye vitu vidhaifu sana. Mungu huwa anatumia vitu vinyonge na vitu vidhaifu kwa ajili ya utukufu wake. Nisikie vizuri. Kila mahala ambapo Mungu alinipeleka kufanya kazi yake, mwanzoni nilikuwa nafanya kazi ya Mungu Kigamboni, na nilikuwa nafanya mahala fulani panaitwa Serengeti. Ni mahala ambako palikuwa panajulikana sana kwa ulevi na uchawi. Kwa hiyo Mungu aliniambia nataka uanze kazi yangu, akanipeleka mahala patata sana kama Kigamboni, alafu ni mahala panaitwa Serengeti. Wakati iko pale center tu kuna kingunge cha uchawi ambaye ndio mchawi wa uhakika, ndio kamiliki miliki pale katikati. Alafu mahala nilipoenda kuanzia huduma, naandika somo langu, naandika mamlaka, na kufundisha vitu vya ajabu sana leo. Hebu sema amen kama uko tayari. Sema tena amen kama uko tayari. Mtu mmoja anayeshangilia angekuwa ile vuvuzela apige kelele. Haleluya. Amen, amen. Kuna miaka kelele ziliwahi kugawanya bahari.
Amen.
Kuna mahala kelele ziliwahi kuangusha ukuta, ukuta ambao umejengwa kwa udongo. Kuna watu walipiga kelele, ile kelele ikawa kelele ya ushindi. Hebu mwenzako mwambie mwenzako leo nina kelele ya ushindi. Kwa maana Bwana yuko moyoni mwangu. Amen.
Amen.
Twende taratibu. Amen.
Amina.
Unajua manabii ni tofauti na huduma zingine zote. Manabii wao wanapenda kelele. Sema kelele sahihi. Haleluya. Amen. Wanapenda. Ukipiga zile kelele ndio Mungu anakugusa sana. Biblia inasema fungua kinywa chako sana na mimi nitakijaza. Mwambie mwenzako fungua kinywa sana.
Kwa kinywa sana.
Usimuogope, mpigie kelele tu. Kama hataki aende sehemu fulani kule, huwa anaenda kwa utaratibu. Mwambie piga kelele sana.
Piga kelele sana.
Bwana anajaza kinywa chako.
Bwana anajaza kinywa chako.
Wakati huo Hana ameteseka, akasema na mwanamke mwenzake Penina kwamba Hana, wewe hauzai. Hana, unajua wewe haufai. Wewe mwanamke unajaza choo. Hana akaenda nyumbani kwa Bwana akalia mpaka kwa wale anayepita akasikia kuna mtu anapiga kelele. Akamwambia, mbona unaongeaongea kama aliyechanganyikiwa? Mbona unatoa maneno kama mtu ambaye hana akili vizuri? Lakini Hana akasema, hapana, mtumishi wa Bwana, mimi sijachanganyikiwa, nina msiba wangu kwa Bwana, nina kelele ya kupiga kwa Bwana ya kwamba Mungu anisaidie. Kuna mahala biashara imekwama, kuna mahala afya imekwama, kuna mahala hatua zimekwama, ninataka Yesu aingilie kati maisha yangu. Hebu sema, ee Yesu, ingilia kati maisha yangu. Sema, ee Yesu, ingilia kati maisha yangu. Nisikie vizuri sasa. Somo langu ni mamlaka. Nataka nikufundishe. Amen, amen. Kama nataka kufundisha tena kuangalia mazingira. Nilikuwa kufundisha namba moja, kanisa sio jengo. Kanisa kwenye jengo kubwa sana ndio Mungu yuko sana, hapana. Kuna wakati Mungu aliwahi kuongelea kwenye kichaka kidogo sana kinawaka moto. Wasomaji wa Biblia wananielewa. Musa anachunga mahala akaona kakichaka kadogo, kale kakichaka kanawaka moto lakini akateketei. Acha nikwambie jambo. Nilikuwa nakufundisha kwenye mambo yako madogo sana ambayo unayachukulia kawaida sana, ile ibada yako ndogo ya kawaida sana, mahala chumbani kwako kwenye kona ambayo wewe unaombea kwa maneno machache sana au kwa uzuri sana kumlilia Mungu, yale mambo yanaweza kuwa mambo makubwa. Hebu sema amen.
Amen.
Tena taratibu nikufundishe sasa. Musa akaondoka mahali akakuta kichaka kinateketea. Musa hakwenda pale amsikilize Mungu. Musa akasema, mbona kuna kichaka? Hichi kichaka ni kidogo sana, lakini kichaka kinanishangaza sana. Hiki kichaka kidogo kinawaka moto lakini hakiteketei. Akasema ngoja niende nikaangalia haya maajabu. Wakati anasogea kwenye kile kichaka, kama ambavyo ulisikia habari ya Yesu ukasogea, ulisikia habari ya walokole huwa wanalialia ukasogea, ulisikia habari ya watu Bwana wanaoombaomba sana Bwana, unajua kuombaomba sana Bwana sio usalamu, ukasogea. Ulisikia kuna watu Bwana wanasema ni mitume na manabii ukasogea. Ulisikia kuna mahala watu wanasema Bwana tunahitaji jina kwa Yesu ukasogea. Vile vile Musa naye akasogea kwenye kile kichaka. Aliposogea akasikia sauti ya Mungu pale. Mwambie mwenzako kwenye kile kichaka kidogo huwa kuna sauti ya Mungu hapo.
Kuna sauti ya Mungu hapo.
Mwambie tena kwenye kile kichaka kidogo lakini kinawaka moto. Ni kidogo lakini kinawaka moto. Mungu angeweza kuongea kwenye mbuyu mkubwa sana. Angeenda mahala kuna mbuyu mkubwa, mbuyu ukatikisika akasema mimi ni Bwana Mungu niko kwenye mbuyu. Wamoja mngesema yes, hapa Mungu yupo. Mbuyu umetikisika. Lakini kakichaka fulani mahala pa machungani, lakini pale Mungu yuko. Kwa hiyo kwenye mambo madogo sana, nataka kukulisha mamlaka, lakini naanzia hapo. Kwenye mambo madogo sana ndio Mungu yupo hapa amejificha. Leo hii nitakufundisha mamlaka na nitakupa shuhuda nyingi sana za ambavyo Mungu amenitumia kwenye maeneo mengi zikutie moyo. Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo ushuhuda huwa unasaidia sana kumjenga mtu fulani. Mtu fulani mwenye shuhuda anatujenga sisi, analijenga kanisa kwa sababu anao ushuhuda. Sasa Mungu huwa anatumia vinyonge sana kuaibisha vyenye nguvu. Kuna mtu uko mahali hapa leo ambaye unaona maisha yako ni ya kawaida mno, unaona biashara yako ni ndogo sana, kwenye ukoo umekataliwa, wamesema haufai, umeonekana hauna maana kabisa, umeonekana ni wa kawaida mno. Kuna watu wamesubiria matokeo kwako muda mrefu, wamesubiria mafanikio yako muda mrefu, lakini hawajayaona, wanasahau kumbukumbu lako. Kwenye maandiko kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alianza kupewa ndoto na Mungu akiwa mdogo. Wakati Yusufu anapewa ndoto na Mungu akiwa mdogo, akaota ndugu zake wanamuinamia wote. Alipoenda kuwapa habari za kuinuliwa kwake na Mungu, hata ndugu zake wakamuinamia, walichukia sana. Kwa hiyo kuchukiwa ni hali ya kawaida sana kwa wewe ambaye unamwamini Mungu na ambaye una ndoto kubwa.
Amen.
Narudia tena pointi hiyo. Wewe kuchukiwa, kupigwa vita, kusemwa ni kawaida sana kwa wewe ambaye una safari ya kumwendea Yesu Kristo. Kwa nini utasemwa sana na kupigwa vita? Shetani huwa anataka wakati unaendelea na maisha yako ya wokovu, atakuja sababu ya kukukatisha tamaa na kukuvunja moyo. Ataanza kutafuta sababu kupitia ndugu zako waliokuzunguka, kupitia watu waliokuzunguka, wakwambie Mungu wako Mungu gani? Mbona huyu Mungu unayemzungumzia hana maana kabisa, hawezi kukusaidia kabisa. Huyu Mungu Mungu gani? Amen, amen. Siwashe maiki yote, lakini pia ile wala ishushwe hadi chini. Sasa nisikie vizuri. Shetani tuko sawa saa hizi. Huwa anatafuta vitu vya kukukwamisha au kukuvunja moyo. Nisikilize. Maisha ya wokovu namba moja ni ya kwako binafsi na Mungu. Achana kwanza na habari ya kanisa, achana na hiyo kwanza. Kanisani ni mahali ambapo tunakusanyika pamoja kama kuni zenye moto ili tuwake pamoja na maombi yetu yamwendee Mungu kwa nguvu. Lakini wewe binafsi, mahusiano yako wewe na Mungu ni ya msingi sana. Na shetani akitaka usiende mbele na usifanikiwe, ndio atatumia watu waliokuzunguka. Wakati Yesu anaanza injili yake, ndugu zake wakamfuata wakasema amerukwa na akili, wakasema tukamkamate. Kwa hiyo hata Bwana wetu Yesu Kristo na yeye aliwahi kuambiwa amerukwa na akili kama unavyoambiwa leo. Kuna mtu umeokoka kwenye ukoo wenu, ulikuwa ni mtu wa dini, unasema sasa nataka nimfuate Yesu serious, nimfuate Mungu kweli kweli, maombi na mimi na maombi. Jumapili sikosi ibada, Jumatano niko ibadani, Nyumbani nikipata muda namuomba Mungu. Ulipoanza tu hivyo, kuna mtu akaanza kusema unampigia kelele. Na wakati miaka yote kuna watu wanawasha mziki na wanapiga kelele, na karibu kuna hata maklabu yanapiga kelele, hawajawahi kusema chochote wala kulalamika chochote. Lakini wakati wewe sasa unaanza maombi, unakutana na vita ya namna hiyo. Wakati huo nimekuja nimeingia kwenye mji huu, nilipoingia nikaenda kukaa mahala fulani. Nikawa nimekaa karibu na mchawi mmoja. Kama nimekaa karibu naye pale, akaanza kupiga kelele, akapiga kwenye nyumba, akamwambia bwana, kuna mtu hapa amekuja maombi anapiga kelele. Nimefika ndo nimefika tu. Kaona kuna neema fulani ya nguvu ya maombi inakuja. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba aliyekuja sio mtu wa kawaida, ana namna fulani ya nguvu ya kiroho. Nisikilize, wewe tu ndio hujijui, ila ulimwengu wa roho unakujua. Narudia tena, wewe ndio hujajitambua ni nani ndani ya Yesu, ila ulimwengu wa roho unakujua wewe ni nani. Ukiwa una Yesu unakuwa sio mtu wa kawaida. Hebu sema, mimi sio mtu wa kawaida, nina mamlaka ndani yangu.
Mtu wa kawaida. Mamlaka ndani yangu.
Twende kwenye Luka 10:19. Luka 10:19. Nataka ufike hapo haraka, na kama mtu umekuja na shida siku ya leo hutaondoka nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena, kama kuna mtu umekuja una dhiki, una tabu, hautaondoka na hiyo tabu kwa jina la Yesu. Hiyo ameni yako ndogo sana. Nasema tena, kama umekuja na tabu hautaondoka nayo kwa jina la Yesu. Angalau hapo mbingu inasikia. Unajua maana ya neno amen? Maana ya neno amen na iwe. Maana ya neno amen maana yake na iwe. Maana yake unaposema amen maana yake iwe hivyo hivyo kama ulivyosema kwa jina la Yesu.
Amen.
Rikapasotolobosatata. Wangapi wamefika hapo? Kama umefika, inua mkono juu nikuone. Unaruhusiwa kuangalizia. Kama una Biblia unaruhusiwa kuangalizia. Na una pa kuangalizia. Lakini una makeup full set, makeup full set. Leo kwa habari ya thenashara ni wanafunzi wa Yesu. Thenashara ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo wakati tunazungumzia kwa habari ya thenashara ni wanafunzi wa Yesu. Amewaambia sasa, ondokeni nendeni mahala mkahubiri Injili kama ambavyo tumeagizwa leo. Tuende mataifa yote. Na haya maagizo ya Yesu ndio tunasema ni agizo kuu au Great Commission, ambalo leo hii ndio Injili imetufikia hata sisi kwa sababu ya kutumwa hawa watu. Nisikilize. Ndio maana wewe leo ndio msingi sana na wewe kuwa chanzo cha wengine kusikia Injili. Kwa hiyo Yesu anasema, ni maneno ya Yesu mwenyewe, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru kabisa. Maana yake mimi na wewe, nataka ile akili ya kwamba ni mchungaji ndio ana nguvu ikutoke, ile akili ya kwamba aposto ndio ana nguvu ikutoke, ile akili ya kwamba mtume, bududoza, katapila, fyeka fyeka, nabii moto moto, nataka hiyo akili itoe kwanza, itoe kwanza kama Mkristo. Nataka wewe uelewe kwamba wewe, yani ukimpokea Yesu ndani tayari wewe umehamishwa. Biblia inasema tumehamishwa kutoka mautini tumeletwa uzimani. Tayari wewe sio wa kawaida tena, ni kiumbe kingine. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Hebu sema, mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe
Mimi ni kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Nataka hiyo ingie ndani yako. Maana yake baada ya kumpokea Yesu, mwilini hujabadilika, uko vile vile na sura yako, unafanana na mama na baba, lakini uko vile vile unaonekana ni mfupi vile vile, lakini kuna mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho, ambayo wewe umebadilika rohoni, sio kile kiumbe cha kawaida tena, umekuwa kiumbe kingine kipya. Okay. Ndio maana sisi unaona kuna mtu kutembea unaongea pepo unasema naungua, naona moto. Maana yake jini halinioni mimi kwa mwilini hivi kama unavyoniona. Yule kaka, yule mtumishi wa Mungu, yule kaka, hiyo ni wewe unajua. Ila ulimwengu wa rohoni kuna mahala ukiingia, ulimwengu wote wa roho unatambua kuna mtu ameingia asiyekuwa wa kawaida. Kuna mtaa ukikanyaga, wanajua kuna mtu asiye wa kawaida amekanyaga mtaa. Unashangaa kuna watu wanakuwekea ndita bila sababu.
Kuna watu wanaanza kuchukia bila mpango. Kuna watu wanaanza kuamsha maneno yasiyokuwako kwa sababu wamejua kuna mtu asiye wa kawaida ameingia. Ninatangaza leo katika jina la Yesu Kristo, kila unapokanyaga kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ikajulikane kwenye ukoo kuna mtu ameingia, kwenye biashara kuna mtu ameingia, kwenye jamii kuna mtu ameingia katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Angalau mnajitahidi kidogo saizi. Nisikilize, shetani ambacho hapendi na anakitaki duniani leo hii, hataki wewe ujue una nini. Narudia tena, wachawi mtaani kwako, washirikina, waganga hawataki Mkristo aliyejitambua na kujijua yeye ni mtu wa aina gani na ni nani na maneno yake yana nguvu ipi. Mkristo anayejitambua ni Mkristo hatari sana. Jamaa mmoja mtumishi wa Mungu alikuwa yuko Ghana. Wakati yuko Ghana wakamteka watekaji. Walipomteka watekaji wakaenda kumuua, wakampeleka mahali wakataka kumuua. Mmoja akashika bastola akasema bado una kelele sana, unaharibu sana kazi zetu, ushirikina huu unauharibu sana. Kama miaka fulani nilikuwa niko pale Serengeti katikati pale. Mimi huwa siogopi. Utaniuia radhi hapo. Kuna na mchawi mmoja na maduka maduka pale Serengeti katikati, mzee mmoja mshirikina, watu wanamjua. Sasa binti yangu mmoja kwanza kanisani anaitwa Fina. Wakati yule binti anakuja, kijana wake akawa anampenda yule binti wa kanisani. Sasa yule mzee siku moja akamwona yule binti wa kanisani. Akamwambia, mzee akakasirika sana. Mwilini hivi, hivi mwilini. Nakufundisha kitu hapa. Akamwambia hivi, wewe huyu binti unatafuta nini? Unanitafutia kuniharibia vitu vyangu. Kwa sababu hao watu wananiharibia vitu vyangu sana. Baba anamwambia kijana, hao watu ambao unamtafuta huyo, hao watu wananiharibia vitu vyangu sana, achana nao. Mzee akakasirika serious. Yule kijana akamfuata yule binti, akamwambia kwani baba mmemfanya nini? Mbona ananiambia mnaharibu vitu vyake sana? Kumbe wakati wewe unaomba ndani, unaanza na gia namba 5. Katika jina la Yesu ninakanyaga uchawi na bomoa kazi za giza. My friend, nisikilize. Haya maombi tunayoomba katika jina la Yesu, ninaachia moto, ninaachia moto kuzimu, ninabomoa, nasambaratisha. Wewe kichaa tu, mtu wa kawaida ambaye yuko mwilini anaona kama mnapiga kelele, ila rohoni ungechungulia uone kinachotokea. Unasababisha hasara zisizokuwa za kawaida kwenye ufalme wa giza. Narudia tena, ufalme wa giza unabomoka bomoka, unasambaratika sambaratika, unaharibika haribika, unavunjika vunjika. Binti akaja kuniambia, nikamwambia huyo ngome zimepigwa, kumeharibika. Sasa wewe unayo mamlaka ndani. Kwenye kale kamtaa wakati tumekaa, kuna mzee mmoja kwa mwenyekiti wa uchawi mtaani pale wanamjua. Hata pale tumeanza huduma pale, nenda hata saizi pale kwa kunazunguka na waganga zaidi ya 6 waganga. Katikati ndio Mungu ananiambia fanya huduma hapa. Mimi mwenyewe nikasema, "Eh Bwana, ni kweli nifanye hapa, nimesikia vizuri au bado?" Akaniambia ndio hapa hapa nataka uwe. Nisikilize, kuna wakati Mungu anakupeleka mahala kwenye changamoto, kumbe ile changamoto ndio inakukuza sana. Nataka mtu mmoja anielewe. Mungu anaweza kuweka kwenye eneo lenye changamoto, kwenye maisha yenye hali ya changamoto, kwenye mahusiano yenye changamoto, kwenye familia yenye changamoto. Ile changamoto inakukuza na kukufanya uwe mtu asiyekuwa wa kawaida. Nisikilize, matatizo hayamaanishi kukuua au kukuangamiza, ila matatizo yanakutengeneza. Problems does not mean to kill you or destroy you, but it sharpens you for your future. Wale wa Mungu wenzangu, matatizo sasa hayamaanishi kukuua au kukuteketeza, ila yanaanza kukutengeneza kwa ajili ya kesho Mungu aliyokuandalia. Kuna mtu huko hapo?
Amen.
Kama nielewe hilo, punga mkono juu namna hii kama unanielewa.
Amen.
Nataka nikufanye mwanafunzi kwa muda mchache sana. Nataka nikufanye mwanafunzi. Changamoto ni muhimu kwako na ni lazima zikufuate, hasa wewe mwenye Mungu, ili imani yako ipimwe. Maandiko yanasema imani inapimwa kama dhahabu inayopitishwa kwenye moto. Lazima wewe upite kwenye moto ambao ni changamoto, matatizo, kusemwa, kukataliwa. Kuna wakati unafika unasema bora nife. Pale sasa ndio unakuwa hodari na shujaa. Nisikilize. Unashangaa watu wanaosema vibaya, kila mahala kuna maumivu. Kwa nini? Kwa sababu wanamfuata Kristo. Yesu akasema na nyie mtachukiwa na wengi kwa sababu ya jina langu. Kwa hiyo wewe lazima uchukiwe kwa sababu ya jina la Yesu wakati umelishika na kulibeba.
Amen, amen, amen.
Amen.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana yako mahali hapa, yanaua kabisa.
Majeshi yakipiga majeshi. Vizuri, vizuri, vizuri. Sasa ndani yako unayo mamlaka. Wakati nena na ibada kama maombi yanaruka kama kawaida, na kanyaga na sambaratisha. Wakati naomba pasta wangu mmoja kanisani anaitwa Pastor Betha, mama mmoja yuko Kibada, akawa anaongoza maombi, anapiga maombi na kanyaga, na bomoa, na sambaratisha. Kwa pembeni kuna mwanga mmoja akawa sasa anataka kufanya ashindane na ile hali mwilini hivi. Sikwambii mambo ya rohoni. Kuna mtu anafikiri naongelea rohoni. Amen.
Amina.
Mwilini hivi. Sawa? Anaomba mwilini. Yeye akaanza kutaka kushindana na ile maombi. Alipigwa paralyze muda huo huo. Sasa wakati mambo yanaendelea, mimi nilikuwa nakuja kupanda. Wakati mambo yanaendelea, mimi nikaona maono. Maono niliyaona mimi, nikaona kwenye maono sasa rohoni kwamba kuna mtu anashindana na sisi lakini akawa ameanguka. Nilipopanda kuhubiri kama hapa nikasema kwa kuna vita ulimwengu wa roho, kuna mtu ameanguka mchawi. Ikapita muda kama wiki moja. Wakati unapita kama wiki moja, nilikuwa naona na watu Jumanne, wakati nilikuwa naona na watu free, nilikuwa naona na watu bure. Amen.
Amina.
Mungu akawa ananipa maelekezo ya kuonana na watu waje wa support. Kwa sasa yule mtu akaja, alivyokuja akaja mtu mmoja anatokea mahali panaitwa Tungi, mama mmoja. Alivyokuja akaingia pale kanisani, ameelekezwa na watu kwa sababu kuna watu walikuwa wanamwambia mtumishi yuko kanisani siku nzima. Akaja pale akasema sasa nataka nionane na mtumishi. Akaniambia mtumishi, mimi nimekuja hapa nimeelekezwa kanisa ambalo mchawi alianguka. Nikasema kanisa ambalo mchawi alianguka, na mimi ikabidi nimsikilize. Mimi sijui sasa mwilini sijapata taarifa yoyote. Akaniambia eh. Akaniambia mbona kuna hiki na hiki na hiki, mbona watu huko wote pembeni wanazungumza? Sasa unajua shida sisi watumishi wa Mungu, una mambo yako ukiomba unaenda nyumbani. Sasa yaliyopo mahala unakuwa uyasikii. Aliponiambia ndio nikakumbuka na maono niliyoyaona. Vita ikaanza na wale watu wa karibu. Ilikuwa maeneo ya karibu kama nyuma tu. Ikaanza vita. Siku moja wakaja tatu tunajenga, wakatupia ilizi pale wakaacha. Katika mzee mmoja anaitwa Mzee Masanja akaichoma ile ilizi pale. Kwa hiyo ni mahali ambapo kuna uchawi sana, giza sana. Kwa nini nakufundisha hivi? Nataka nikufundishe kwamba Mungu wako ana nguvu sana juu ya giza la aina yote. Mungu wako ana nguvu sana juu ya uchawi wa aina yote. Yule Yesu jina lake liko juu ya majina yote. Maandiko yanasema hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwa ile jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuanzia leo ninatangazia kila uchawi kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye jamii yangu, niko juu yake, ninaukanyaga kwa jina la Yesu.
Tangazia Jina la Yesu.
Wakati unatamka maneno kama hayo, ni maneno ya Kiswahili ambacho kimetokana na Kibantu, lakini ulimwengu wa roho kuna uhalisia unatoka na kwenda. Tuangalie Mithali 18:21 nikufundishe kitu. Sasa namba moja nimekufundisha tayari una mamlaka ndani yako, lakini namba mbili unatakiwa ujue kuitumia ile mamlaka. Njia mojawapo ya kutumia mamlaka ambayo uko nayo wewe ya Yesu Kristo ni kusema, ni kutamka, ni kusema. Ulishasikia mtu ambaye yuko kwenye hali tata au mauti anaanza kusema jamani mimi nakufa, jamani mimi nakufa, jamani mimi nakufa. Yule mtu usipomwambia abadilishe maneno anakufa kweli. Watu wengi waliosema nakufa jamani, leteni nitoe usia, leteni niandike nakufa, yule mtu anakufa kweli. Unajua kwa sababu gani? Mithali 18:21 inasema uzima na mauti huo katika uweza wa ulimi wa mtu, nao waupendao wanakula matunda, wanakula matunda yake. Kuna mtu amefika hapo?
Amen.
Kuna mtu amefika hapo?
Amen.
Nataka mwingine anisomee.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mithali 18:21 inasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi,
Inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
nao waupendao kula matunda yake.
Maana yake anazungumzia kwa habari ya uzima, wanaopenda huo uzima watakula matunda yake baada ya kuusema. Nisikilize vizuri. Kwa nini sisi watu tunakwambia mara nyingi kanisani unarudia maneno tunakwambia mimi nishawahi kwenda huko nyuma. Sasa ngoja nikufundishe kitu. Amen.
Amen.
Wengine wenyewe walikuwa watakatifu yani. Mimi sijawahi kwenda kabisa.
Sasa nisikie. Tena kwa mganga lazima atakwambia utamke maneno sehemu. Unaelewa?
Amen.
Ama anakwambia chukua hii hela nenda nayo chooni, halafu izungumzie maneno. Leta sadaka wazee, tamka maneno. Anakwambia la kiilizi ukiambia maneno. Kuna maneno anakwambia uyaseme. Wewe unafikiria mganga ndiye amefanya, kumbe wewe maneno yako uliyasema yana nguvu ya kufanya ulichosema. Sema tu muda ule unakuwa una imani sana, ukiamini ukisema mbele za mganga kuna miungu itasababisha. Haleluya.
Amen.
Sasa nisikie. Shetani hana kipawa alichotengeneza na kimoja na hajawahi kuumba kipawa chochote. Ila shetani anatumia vipawa vile ambavyo watu walipewa na Mungu anavigeuza. Ndio maana ukisikia watu wameuza nafsi zao kwa shetani, maana yake walikuwa na kipawa Mungu amekitaka. Hata waimbaji wa dunia hawa wengi. Na kuna wengine walianzia kanisani. Kuna wengine nimesali nao, mimi nimesali nao muda mrefu sana. Sasa kuja kuimba nyimbo za kidunia niko. Sasa wale walikuwa na kipawa cha kimungu tangu mwanzo, lakini shetani anakigeuza akitumie kwa ajili ya faida yake yeye. Kwa sababu shetani hajaumba kipawa, hajaumba kipawa cha uimbaji wala kipawa chochote. Kwa hiyo sasa unasema unauza nafsi yako kwa shetani unapoenda, maana yake shetani anatumia ulichonacho kukitumia tena kwa ajili ya giza. Nisikilize. Kama ulikuwa ni mwinjilisti, anakupa umbea, anakupa kipawa cha umbea. Yaani ukiamka asubuhi unatafuta mama nani nikamwambie nini cha mama nani. Ndio inakuwa hiyo kiu. Yaani sio habari za Yesu tena. Kwa hiyo hata wale ambao unaona wanakuwa wanaombea na nini, wale wana kipawa tayari cha kimungu, sema shetani ameshakitumia. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen mwenzako upo.
Upo.
Kuwa makini kwa sababu usipotumika na Mungu kuna utatumika na shetani. Nisikilize, wanasema an empty mind is a workshop of devil. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe lazima kuwa kuna sehemu yako ambayo inatoa faida kwa Mungu. Sauti yako inatumika na Mungu. Mawazo yako yanafanya kazi kwa Mungu. Mipango yako ni mpango kwa ajili ya Mungu. Lazima uwe hivyo, nisikilize. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye mstari wetu pendwa huu wa huduma yetu wa Wakorintho wa pili 5:15 inasema kwa maana alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili yao, walio hai kwa ajili ya yeye. Maana yake sasa maisha yetu sisi tena hatuishi kwa ajili ya Yesu, kwa ajili yetu tena. Tunaishi kwa ajili ya Yesu. You no longer live, but Jesus lives within you. Hauishi tena, ila Yesu anaishi ndani yako. So, wakati nasema wewe ni mtumishi wa Mungu, simaanishi lazima uache shughuli zako zote kabisa. Kuna watu wanaomtumikia Mungu kwenye Biblia kama wakina Luka. Luka alikuwa ni daktari. Kitabu cha Luka ukiangalia hichi. Kitabu cha Luka, Luka alikuwa ni daktari. Lakini alikuwa ni daktari ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ameandika kitabu cha Luka chote. Paulo, mtume Paulo ambaye ameandika vitabu zaidi ya vitano, vitabu vingi vya Injili ameandika kuliko wote. Alikuwa na kampuni ya kusuka mahema, alikuwa anatengeneza mahema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naishi kwa ajili ya Yesu.
Naishi kwa ajili yake.
Naishi kwa ajili ya Yesu.
Naishi kwa ajili yake.
Vizuri. Vizuri. Sasa ndani yako wewe una mamlaka kubwa sana ambayo imewekwa. Ukiangalia Marko 16, twende kwenye Marko 16. Marko 16. Marko 16. Sharagabashakatalabash. Mberusha liba akataba ata. Tuanzie 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hebu sema, na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio.
Ishara fuatana
Namba 1, kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya.
watasema kwa lugha mpya.
Kwa hiyo anazungumzia habari ya mamlaka ile sasa na ishara ambazo zitafuatana na watu wanaomwamini Mungu, watu wanaomwamini Yesu. Amen.
Amen.
Kuna ishara zinazoweza kutembea na wewe, utatoa pepo, utanena kwa lugha mpya, utakuwa na kibali cha Mungu, utaombea watu wapone. Na anazungumzia kwa habari ya hiyo mamlaka inakuwa kwa kila Mkristo au mtoto wa Mungu ambaye anamwamini Mungu. Kwa kila mtu ambaye anamwamini Mungu. Ile ishara zinatakiwa zitembee na yeye. Tuone ishara. Tuone ishara. Kwenye maisha yako kama mtoto wa Mungu lazima utembee na ishara, tuzione ishara.
Kuna mtu muombee, itokee kitu kisicho cha kawaida kitokee kwenye maisha. Miujiza iwe sehemu ya maisha yako. Tafuta sana kuwa muombaji, kumtafuta Mungu, kuwa na mahusiano na Mungu, ili maisha yako yawe maisha ya miujiza kila wakati, maisha ya kuongezeka kila wakati, maisha ya kuombea watu wengine wakapo. Nisikilize, kama kuna mtu ana shida huko, sio lazima umkutanishe na mtumishi. Mwambie unaumwa wapi? Bandika mkono, muombee katika jina la Yesu. Ninaachia uzima. Utaona uzima unaingia kama una imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unayo mamlaka ndani yako kama mtoto wa Mungu, na unatakiwa utembee kwa ile mamlaka kutengeneza ushindi kila mahala. Na unaangalia tukisoma hii Ufunuo 12:7 inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka na malaika zake. Maana yake duniani kuna falme mbili. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu na ufalme wa pili ni ufalme wa giza. Haleluya. Sasa kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza, hakuna kuwa katikati. Ni aidha unataka uwe kwenye ufalme wa nuru au ufalme wa giza, lazima kuna mahala upo katika hizo sehemu mbili. Ni ukweli ambao dunia imejaribu kukataa miaka mingi, watu wamekufa na kuzaliwa tena, lakini haujabadilika. Haujabadilika ya kwamba kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Watu wanasema bwana uchawi haupo, hakuna uchawi. Haijabadilika kwamba uchawi haupo. Kuna watu wanasema bwana unajua Yesu hayupo, haijabadilika kwamba Yesu hayupo, hapana. Kwa nini? Kwa sababu huo ndio ukweli uliopo kwenye dunia. Sasa ile vita ikapigwa na kule mbinguni, kwa sababu shetani alikuwa na yeye ni mojawapo wa makerubi. Kiangalia kwenye Ezekieli 28 pale, alikuwa ni mojawapo wa makerubi. Alikuwa kerubi afunikaye kwa sifa. Anachukua sifa anazipeleka mbinguni kwa Mungu. Baadaye vita ikatokea mbinguni sasa, akataka kuasi, anataka afanane na Mungu, akatupwa hata nchi. Biblia inasema, maandiko yanasema, kusema mbele pale, anasema ole wa dunia na wakao humo, kwa sababu huyo muovu ametupwa kwenu. Maana yake shetani akatupwa hata nchi leo, akatupwa mahala kunaitwa shimo la kuzimu. Ukisikia habari za kuzimu, kuna mtu anaenda kuzimu, hilo shimo ndio maana shetani akatupwa kwenye shimo la kuzimu. Alivyotupwa ameanza kuujenga ufalme wake sasa, na yeye anatengeneza ufalme wake, na yeye anaandaa ufalme wake, na yeye baadaye akaanza sasa kufanya vita na wanadamu ambao Mungu amewapenda sana. Mwanadamu ndiye kiumbe pekee aliyependelewa na Mungu mno na ana nafasi ya kutubu na kurudiwa na Mungu. Shetani akaanza kufanya vita ili kwamba huyu mwanadamu na yeye asione mbingu na wala asifanikiwe kumuona Mungu, asifanikiwe kumsikiliza Mungu na kwenda kwenye njia za Mungu. Ndio vita inayoendelea duniani leo. Sasa baadaye shetani akaona haya majini na mashetani kuwafuata wanadamu ni mpaka yawaingie. Akasema atengeneze silaha nyingine ambayo ni wanadamu wengine waingiziwe roho ndani yao chafu ya giza ya shetani ambayo ni uchawi. Ndio leo tunawaita wachawi. Hasa mchawi hata ukimteketea moto ukamteketeza, kuna muda haangamii kwa sababu na yeye ni mwanadamu mwenzio, ana haki ya kuomba toba na kusamehewa na yeye. Kwa hiyo amevaa mwili. Lakini jini ukimkata, ukiomba tu anasema nakimbia, unamkata. Lakini huyu nusu ni mtu mwenye haki, nusu ni mtu asiyekuwa na haki. Kwa hiyo hata yeye ana ruksa ya kuja kutubu siku akitaka kutubu. Mchawi akisema anarudisha manyanga leo na ilizi, anasamehewa pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye pia ni mwanadamu mwenye haki, japokuwa yuko kwenye makosa. Kwa hiyo akasema ili niweze kushindana na mwanadamu, nitafute wa aina yake ambaye anashindana na yeye. Ndio maana kwenye maisha yako kuwa makini sana kwenye jamii ambayo umekaa umezungukwa na giza na uchawi na ushirikina, na unamhitaji sana Yesu ili mambo yako yaweze kwenda sawa sawa na uweze kushinda. Na njia nzuri sana ni kutembea kwa mamlaka. Kaa kwa mamlaka, nenda kwa mamlaka, ondoka kwa mamlaka. Unashangaa neema ya Mungu inaondoka na wewe inatembea. Na hebu sema amen, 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 amen. Shika sadaka yako hapo ulipo nikuombe. Naomba usimame. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema kwa kumaanisha kwa ujasiri, ee Bwana Yesu, niko mbele zako leo.
Ee Bwana Yesu. Mbele zako leo.
Ninaomba neema yako itembee na mimi.
Naomba neema yako tembee na mimi.
Ee Bwana Yesu, mkono wako wa mamlaka uondoke na mimi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu. Mkono wako ondoke na mimi.
Ninakataa uchawi, ninakataa giza ndani yangu.
Kataa.
Nimejifunza Ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Leo hii nimeivaa nguvu katika jina la Yesu ya kukanyaga kila uchawi, kila giza, kila mamlaka hazitainuka na kunizuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sheza kuombea upate kwanza. Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya mtoto wako huyo. Baba, anakwenda kukutolea neema yako na baraka yako imtangulie. Baba, ninabariki sadaka yake, ninabariki kazi ya mikono yake, ukamuongeze na kumpa hatua, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Karibu mtolee Mungu. Nasema asante. Naomba nyimbo ibaki. Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili